Hapa John Bocco na Abdul Majid Mangalo. Bocco kasereleka chali kule. George Makanga Gutan anakutana na kiungo Mzamiru Yassin, lakini bado George Makanga anapenyeza pasi ile katika njia, weka ndani kule. Oh, yes! Biashara United, nani alikwambia wanaogopa mvua? Nani? Innocent Edwin anamchapa Deogratias Munishi akiwa amekodoa macho kodo, anashangaa wapi mpira atauona ule mzuzu nao unashangaa. Biashara United wanaanza biashara mapema dakika ya 14 ya mtanange huu. Uwanja umewachanganya. Angalia, Mzamiru Yassin alimsindikiza tu akaona kivuli kile cha George Makanga. Erasto Nyoni akazembea, tandika mkwaju 1-0. Goli kali kabisa. Deogratias angefikaje pale zaidi ya kuona mpira kama anashangaa mwandamo wa mwezi moja.
Na pasi nzuri sana ya Godfrey Makanga. Pasi nzuri sana ya Godfrey Makanga, na alichofanya Godfrey Makanga alipata mpira akajaribu kukokota. Clatous Chama alifikiria kwamba pengine anaweza akateleza kutokana na mazingira ya uwanja, lakini Godfrey Makanga akasema ah, wapi, akatoa penetration pass kutoka kwenda kwa Tarik ambaye Innocent Edwin ambaye alifumua mfataki kali sana Baraka.
Innocent Edwin Zimbwe. Derek Musa anautoa ni kona kwa Simba akiwa amerejea katika moto wa ajabu sana. Nyonzi Maharuna anafanya kosa lile, mlinzi yule Zimbwe anaweka ndani kule. Oh! 1-1. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka katika kosa ambalo amefanya mlinzi yule, anaweka bao la kusawazisha na kuweka ile scoreboard iwe leveled 1-1. Simba le champion, Biashara United nao 1, Simba 1. Wakati wachezaji wa Simba akienda kuzungumza pale, tayari mwamuzi ameshaweka kati. Hiki ndo kilichotokea, mpira ulimgonga pale akajishika. Zimbwe akasema no fair play, akamimina akadive Chama na kuweka ndani ya kimia. Uzuri hapo ukiogelea uumia, hakuna michubuko kaka hapa, hakuna michubuko hapa. Mwamba wa kimataifa Triple C, sikumbuki ni lini kama amefunga kwa kichwa.